Wakati dunia ikipambana na ugonjwa hatari wa korona, kuna watu wanapambana na familia zao ili kutatua migogoro. Na ripoti nikitokea wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, hapa ni Kimara Mwisho. Na yote tumefika hapa baada ya kupata kisa cha Mama Razaki ama Frida ambaye yeye yupo kwenye mgogoro kwa mwaka wa 10 sasa na mumewe. Inadaiwa kwamba mumewe huyo alishawahi kumpiga na kumshushia kipigo wakati akiwa na ujauzito wa miezi 8. Je, Frida ama Mama Razaki ni nani? Frida ni mama wa watoto wanne akiwemo huyo Razaki ambao wanaishi hapa Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam. Inasemekana tu kwamba mumewe tayari ameshamchumbia mwanamke mwingine na anataka kuishi naye. Lakini anataka kuishi naye wapi? Ni kwenye nyumba ambayo Mama Razaki ama Frida alishirikiana na mumewe kuijenga kwa mikono yao. Ayo TV na millardayo.com tumefunga safari na kufika maeneo haya ya Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata kinagaubaga juu ya kisa hiki katika familia hii yenye watoto wanne, baba, mama, lakini kwa sasa mama akiwa anaishi na watoto wake wanne. Twende tukasikie nini ambacho kimetokea ndani ya familia hii hadi kufikia hapa.
Na siku nilikuwa nimekaa hapo nje, niko na mume wangu, ilikuwa asubuhi. Mume wangu akasemaje, hiki chumba naona kama ni kikubwa cha nyumbani kwetu hapa hapa. Nikamwambia ndio, kichwa chumba ni kikubwa. Akasema alafu wewe nimesikia tetesi zako na kiburi. Kuna ndugu zangu wamekuja hapa mwajibu vibaya. Nikamwambia ndugu zako ni mwajibu vibaya mimi? Na wakati wamekuja ndugu zako na bajeti yangu ulioniachia ilikuwa haitoshi, nikachukua bajeti yangu ambayo nimeificha, nikanunulia wageni kuku ili mradi wale wafurahi. Leo hii mimi ni mwajibu vibaya? Akasema ndio, lakini wewe dawa yako ni ndogo. Nataka nikuongezee mke. Nikamwambia sawa, kama nataka kuniongezea mke dini yako inakuruhusu hata wake wanne. Akasema ndo naangalia kichumba namleta hapa hapa. Nikamwambia hapana, ukiamua kuoa basi utafute na sehemu ya kwenda kumweka, mimi hapa hapana. Akasema hapana, nyumba kwani umejenga wewe? Nikamwambia ndio, lakini ukumbuke kwa tumejenga wote. Mimi nimekuruhusu sijakukatalia, lakini tafuta kwa kwenda kumweka. Akasema hakuna kitu kama hicho. Basi ikapita kama wiki, usiku akasema nafikiria uende ukajifungue kwa mama mdogo Bagamoyo, maana mdogo nilikuwa na mimba miezi 8 na wiki ya huyu mtoto mdogo niliyemshika. Nikamwambia hapana, mwanzo nilikuwa naenda kwa wenzangu kwa sababu nilikuwa sina nafasi. Sasa hivi na nafasi, naomba nikae hapa nyumbani kwangu, mimi ndugu zangu watakuja tu kunisaidia. Akasema tutaona. Basi sikujua naongea hivyo namaanisha nilikuwa tutaona. Kumekucha asubuhi, akasema hebu fikiria uende ukajitazamia wapi kujifungua. Uende Gongo la Mboto kwa dadako au uende Bagamoyo. Nikamwambia mimi hapana, siendi. Nikawa nimetoka nje nafagia uwanja. Akawa ametoka akasema mizigo yako yote nimekutolea, nimekuwekea chumbani huko. Kuanzia leo chumbani kwangu sitaki nikuone. Maana marafiki zako wameniambia kama wewe ni malaya. Nikamwambia marafiki zangu wewe umelichukuliaje? Akasema mimi nimeliamini kabisa, maana kwambiaje ni wewe lazima nikuolee mke. Nikasema hamna, labda kama ndo sababu uko unaitafuta hiyo sababu. Mimi bwana, lakini nimekuruhusu. Nikasema sawa, kwa sababu nikiangalia hali yangu jinsi ilivyokuwa na mimba nimechoka miezi 8 na wiki, ile kuepusha kelele, nikamwambia sawa, mimi nitalala tu kwa watoto huko. Kweli siku ya kwanza nikaa chumbani kwa watoto. Baada ya hapo akaona bado haliziki. Akaja akasema dada yako nimempigia simu akifika hapa asiondoke, na mdogo wako naye nimempigia simu akifika hapa asiondoke. Nikamwambia sawa. Kweli dadangu akawa amekuja na mdogo akawa amekuja. Baada ya hapo akasema njoeni ndani, ilikuwa mida jioni. Njoeni huku ndani tuongee. Kweli tukawa tumeingia ndani. Akasema vipi, unaniambiaje kuhusu swala ambalo nimekuambia? Nikamwambia mimi nimelikataa. Ndio akaanza kunipiga, akanipiga. Baada ya hapo dadangu akawa amesimama katikati. Akasema shemeji, umetuitia tuone unapompiga ndugu yetu au umetuitia nini? Mbona hatukuelewi? Baada ya hapo ikabidi mimi nipige kelele niseme naomba jamani nifungulieni mlango wa mbele huko nitoke. Dadangu akana anapukushana pukushana naye pale. Mimi ndo nikapata upenyo, nikaa nimekimbia nje. Bila kukimbia nje, nika pembeni nikaona kama kuna jirani anayekuja. Sasa mimi binafsi sipendi mambo yangu ya ndani kama nagombana na mume wangu majirani wajue. Nikazuga kama naenda kwa jirani kwenda kuanua nguo.
Bado akanifuata huko akaanza kunipiga na kunitukana matusi makubwa ya nguoni, yananitukania mamangu matusi makubwa, anatukana.
Na wakati huo akikupiga ndugu zako walikuwepo hapo nyumbani ama?
Walikuwepo ndo akawa anaamulia ugomvi na kusema shemeji, na maana umetuitia tunaona unavyompiga ndugu yetu, lakini ujue huyu mwangalia hali yake unaweza ukaua. Akasema potelea mbali, hata kama nikiua, kwani mimi nimeiolea serikali au nimeoa mimi mwenyewe? Atajua mwenyewe huko huko. Ndio baada hapo, baada ya kumkamata vile kwa nguvu, mimi nikawa nimetoka nje. Kutoka nje nikaona pembeni kuna majirani wanaokuja, wametoka masokoni huko. Mimi ikabidi nizuge ili mradi majirani wasijue kinachoendelea ni kitu gani. Nikaenda kuanua nguo nyumba ya jirani. Bado akanifuata huko kwanza kunitukana matusi makubwa makubwa. Naona anaposema matusi makubwa tayari mnakuwa mmeshaelewa. Ananitukania mamangu, anatukana matusi makubwa mbele ya watoto wadogo, watoto wamejaa hapo nje. Basi akatingia chumbani kwa watoto, aliko nifukuza chumbani kwetu, akaniingiza chumbani kwa watoto, akawa anatoa mizigo na kutupa nje. Kuondoka hapa nyumbani hapakufai. Na anakuja kwa mwanamke mwenzio. Nyumba umejenga mwenyewe, maji umeweka mwenyewe, umeme umeweka mwenyewe, kitanda umenunua hata miezi 6 haijaisha. Sasa anakuja kutumia mwanamke mwenzio. Hapa hapakufai kabisa hapa.
Na wakati akiongea maneno hayo alikuwa katika hali gani? Labda amelewa ama mtu ambaye labda ana matatizo ya akili ama alikuwa ni yukoje yani?
Yaani kwa bahati nzuri hanywi pombe wala havuti sigara wala hana kilevi chochote ambacho anakitumia. Alikuwa na akili zake timamu kabisa. Baada ya hapo nikawa nimeenda polisi. Kwenda polisi wakasema huyu mtu tunamweka ndani. Nikamwambia sawa, mnaweza mkamweka ndani, lakini huku nyuma kuna watoto watatu. Mimi mwenyewe nilipo hapa ninafanya kazi ndio za kusukasuka na nafanya biashara ndogo ndogo, lakini kwa sasa hivi nilipochoka hivi na hii hali biashara limesimama na sina hata senti 5. Sasa pengine akiwekwa ndani mtu naweza nikafanyaje nikahudumia watoto. Ninachoomba tumuite hapa, maana nyumbani huko kuna mtoto mdogo wa miaka 5 aliyebaki naye, maana hawa wengine wawili miaka 12 na miaka 7 nilibahatika kuondoka nao. Basi wakawa wamempigia simu wakamwambia njoo huko. Sema kwa sababu naye amesema serikali haiogopi, akawa amekuja amejikoki kabisa akijua anafanyaje anawekwa ndani. Kufika pale akamwambia bwana, mke wako amekuja hapa akajieleza hivi na hivi, lakini bwana tatizo ni dogo sana. Kwa nini msikae mkaongea mkayamaliza? Akasema hakuna kitu kama hicho. Na wakati huo mimi tayari nishapiga simu kwa babake mzazi huko. Nimemuelezea. Katika kumuelezea babake kama amemuita akakataa. Amemuita tena kama ameenda. Babake na vile anapoanza kuongea kusema nasikia na mwenzio mmegombana huko nyumbani. Akasema mzee vipi wewe, kama ameondoka. Bado mzee hajaacha, akapiga simu kwa nani, kwa mdogo wake wa kiume nilikuwa nakaa naye hapa. Mwambie kakako asiondoke na muongezi naye. Jibu la kaka mtu akajibu mbele yangu akasema mwambie mzee asinizingue. Bado mzee akaja acha kama amekuja hapa nyumbani. Sefu yuko wapi? Dada mtu akaitia akasema Sefu kaondoka. Akasema mimi nimemwambia nisubiri hapa, kwa nini ameondoka? Akasema si hatuelewi. Akasema mbona polisi walimuita, mbona akaenda polisi? Maana polisi ndio kuna babake. Akasema basi mwambie mimi naondoka Tanga kesho, anifuate. Kama hajanifuata atanipoteza. Na alikuwa anaongea hivyo mzee, akija pengine mtoto atafanyaje, ataogopa. Lakini mtoto akaja ogopa. Baada hapo tumetoka polisi, tukarudi nyumbani hapa. Akasema ni hapa kinachokulaza hapa ni usiku tu hapa, lakini kukicha asubuhi tafuta sehemu ya kwenda. Nikamwambia sawa. Sasa mimi akili yangu haraka nikasema sasa hapa mimi niende wapi na hili tumbo hili?
Na hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7. Mwezi wa 6. Baada ya hapo imepita siku kama 2 nikampigia simu. Nikasema Barazaki, nimekumbuka watoto ambao walikuwa baki nao nyumbani huko. Watoto watatu. Nimekumbuka watoto, naomba nije niwaone. Akasema hapa nyumbani ukanyagi, na ukanyaga hapa nyumbani nakwambia utaumia. Yaani usitie miguu kabisa. Nikasema sawa, kwa sababu shule kwa watoto mimi napajua. Acha niende shule, niende nikawasalimia watoto wangu. Nikaa nimeenda shule. Huko shule nahisi kuna mtu ambaye atakuwa alikuwa ameniona. Baada ya muda kidogo ananipigia simu. Wewe uko wapi? Nikamwambia niko shule. Kwa ruksa nani? Na nani kakwambia uende shule? Nimekwambia watoto huna ruksa kuwaona. Yaani achana kabisa nao watoto hao. Nisikumjibu kitu, nikakaa kimya. Na mimba miezi 8 na wiki hapo. Baada ya hapo akawa amekuja pale shule, akasema he, nani kakwambia uje hapa? Nikakaa kimya sijamjibu. Kakwambia uje hapa, nikakaa kimya sijamjibu. Akawa amenipokonya simu na akaweka mfukoni mwake. Akaanza kunipiga. Sijajua kwenye mkono alikuwa ameshika kidude gani. Akawa ananitoboa toboa navyo mkononi huu. Baada ya hapo akachukua viatu akaanza kuondoka navyo na simu. Sasa walimu akasema sasa ujue unapompiga mwanamke hapo angalia hali yake jinsi ilivyo utaua. Akasema potelea mbali.
Kwani nikiua hata mimi, hata kama nikifungwa jela, sinafungwa jela, naenda kuishi kama wafungwa wengine wanavyoishi huko. Na ikitokea msamaha kama ni wa rais, mimi natolewa tu. Kaambia sawa. Mimi nikatoka pale nikaenda moja kwa moja polisi kwenda kuripoti. Nikaenda polisi, niko peku hapo. Viatu kashapokonya. Nikaenda hapo polisi, nikaenda kwa polisi nikaa nimetoa taarifa pale. Kutoa taarifa nikajielezea. Wakasema wao wanataka nini? Nikasema nataka nipepe free niende hospitali. Wakawa wamenipa hiyo karatasi, nikaenda hospitali. Kwenda hospitali, baadaye polisi akawa amempigia simu. Kumpigia simu wakasema uje hapo nani polisi unahitajika. Lakini mimi binafsi ikanisema sasa nani mimi nali kama yefu na watoto kule nyumbani. Na watoto hawana mtu ambaye anaishi naye kule, mimi sijajua naishi na nani na nani. Nikasema bwana, mama mdogo mwambie mwanao kule polisi asiende. Nikijua siku kwanza nijifungue. Yapita kama wiki nikawa naumwa na uchungu, nikaenda hospitali nikajifungua, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikampigia simu baba mkubwa, babake mkubwa yeye, maana babake mzazi kamkataa sisi tuulishe. Nikamwambia baba mkubwa, naomba uje nusu ndoa yangu, mimi na mwenzangu tumegombana huku. Baba mkubwa akasema mimi niko Manyoni, nitakuja. Nikamwambia sawa. Kesho yake baba mkubwa, vipi unakuja lini? Akasema mimi nishafika mama, niko huku Mburahati. Nikamwambia sawa baba mkubwa, basi nakuomba uje baba mkubwa, mambo huku bado ni magumu na mimi nishajifungua tayari na siku ya pili leo. Akasema mama nina malaria. Nikamwambia sawa baba mkubwa. Siku ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Nikasema baba mkubwa, mimi nafikiria nirudi tu nyumbani kwangu, maana nimekaa hapa sijui ambacho kimeweka ni kitu gani. Mimi narudi nyumbani kwangu. Baba mkubwa akasema kama unaweza kurudi nyumbani kwako, basi hata kuja Mburahati huku na mume wako unaweza. Nikamwambia sawa. Kweli nikawa nimemwaga pale mama mdogo, mama mdogo mimi naenda haya, nikambeba mtoto wangu, wifi yangu akanisindikiza na mizigo mpaka stendi. Nikafika mpaka hapa nyumbani, wakawa wameniona mlango hapa mbele. Shemeji yangu akasema mara zake yule anarudi. Mimi nikafika nyumbani hapa na mtoto wa siku 5 hapa. Wakatoka nje, akamsalimia dereva bajaji aliyebebea mizigo. Mimi hajanisalimia. Shemeji yangu anataka kunipokea mizigo. Akasema hakuna kupokea mizigo, mwache hapo hapo. Yaani asiguse chochote, hata chai msimpe, mwache akae hapo nje. Mimi nikaendelea kujipa moyo kwa sababu pengine mwenzangu akiona kiumbe hiki cha siku 5 anaweza akaingia na ile imani. Mimi nikaa ni mtu wa kwama tu vimvuli, mara nikae hapa, mara nikae hapa, jua likipina nini likifika. Na kule kwa mama mdogo asubuhi nikaa nimefua nguo mbichi nimekuja nazo, nikaa nimeanika kwenye kamba. Akaenda akachukua sijui nini nini ile la kukatia kamba, akaenda akakata kamba, nguo zikadondoka chini. Baada ya hapo nikaokota nguo za mwanangu nikaa kwenye kindoo, nikaendelea kukaa na mtoto wangu nje hapo hapo. Nikani mtoto akawa amejisaidia. Nikawa nimeenda kufungua bomba, nisuze tambaa la mtoto aliyojisaidia. Akasema ile bomba ukishika ile utaumia. Yaani nimekwambia hapo gusi chochote kile. Nikamwambia sawa. Mara nikaona mwanamke anatoka ndani huku anapika hapo, ameenda kununua mboga, ametoka hapo nje anapika. Mimi nipo tu kimya namwangalia.
Na huyo mwanamke ndio huyo mwanamke ambaye alikuahidi kwamba atamuoa na kumleta hapa nyumbani?
Ndio huyo huyo. Ameenda kununua mboga, amekaa hapo nje anapika. Baada ya hapo mimi nikaa nimetulia, nikaa nasikia kiu ya maji ya kunywa, nikamwambia mwanangu Sara, nenda ndani kaniletee maji ya kunywa. Akasema we, yani ukimtetea maji mama yako hapa yani utaumia. Mtoto akawa ameacha. Mwanangu wa miaka 5 pale Mwaija ameona mtoto mchanga, akaa na ile shauku shauku, mama naomba nipakate mtoto. Nikamwambia mwanangu, mtoto utamwangusha huyu, bado mdogo. Mtoto akaa analia, mama naomba mtoto. Baba mtu, nalia nini wewe? Mama kanyima mtoto. Pumbavu wewe, si ndio kazewa kwako? Haraka sina ingia ndani. Akawa anampiga mtoto, ameenda kumfungia ndani. Amelipomfungia ndani basi huyo mwanamke akawa amepika chakula. Alivyovisha chakula, akawa anaita watoto, njooni mle chakula. Huyu mwanangu wa miaka 12 akawa amegoma, akasema mimi nitakula na mama. Akasema baki hapo hapo nje. Akawa ameingia ndani kajifungia mlango, kalala kwenye kochi. Kaambia Razaki kamwangalia huyo mama, huyo mama yako si mama yako si shangazi yako. Maana alivyoniona mimi baba mtu akaza shangazi, mara nikasema kama si mama yako si shangazi yako huko ndani anafanya nini? Basi majirani wakawa wamepika chakula huko, wamekuja kuniletea hapa, mimi nimekula. Na ndio kuleta maji mimi na kunywa. Basi baada hapo nimekaa mpaka saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Mimi siingii tu ndani, mtoto maana mtoto mpaka analia. Mimi mwenyewe tayari nishachafuka, nahitajika niende nikaoge, nikande maji, lakini sielewi nitapata wapi huduma. Tayari yani nimechafuka, niko chaka chaka. Mpaka saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Basi ndo akawa amepita walinzi shirikishi ya polisi jamii. Vile kupita wakasema, mama mbona uko hapa? Nikamwambia mimi napumzika. Unapumzika? Unajua tumepita mara nyingi sana hapa, tumekuona uko hapa. Mbona hatukuelewi? Alafu mtoto ni mdogo, huoni kama vile mtoto anamtafutia matatizo mengine? Mtoto mwanao ana muda gani? Nikamwambia mwanangu mimi ana siku 5. Akasema haya, mwenye nyumba yuko wapi? Vile mume wangu kusema mwenye nyumba yuko wapi? Akadakia akasema mimi hapa mwenye nyumba. Akametoka nje. Akasema vipi, mbona mwanamke yuko hapa? Akasema huyu mwanamke yuko hapa lakini sio makubaliano yetu bwana. Akasema makubaliano yenu ni yapi? Akasema mwanamke yuko kwa mama mdogo, lakini mtoka kwa mama mdogo kule amevunja miko, amerudi hapa nyumbani. Akasema sawa, kwani hapa nyumbani ni wapi? Ni kwake sio kwake? Akasema ni kwake. Sasa amerudi kwake, kwa nini asiingie ndani? Ina maana wewe ndio mzee mpaka akaa hapa nje. Akasema ni hapa ndani ya wazee, yani akanyagi kabisa hapa ndani hapa, agusi kabisa hapa ndani hapa wazee. Hilo naongea kabisa. Akasema ujue mzee, hii nani tatizo, ujue unaongea na serikali ujue. Akasema mimi kama mke niolea serikalini, basi ndio serikali itaingilia mambo yangu. Lakini kama mke nimeoa mimi mwenyewe, hakuna mtu aina yote, ulashuke Mungu, malaika, mitume, hakuna mtu ambaye namsikiliza mimi. Na muda huo ujue mimi dini ya Kiislamu ilikuwa sio ya kwangu. Yeye ndo alinibadilisha dini mpaka nimemfuata yeye. Na katika ujenzi wote, nijua pengine nimepata mwenzangu ambaye tunashirikiana, basi mwenyewe nikaa jitahidi kama nauza mkaa, yeye amesafiri huko. Mimi mwenyewe nguvu yangu kama ametoa hela bati 5 na mimi naongeza bati 3, bati 4, tuna mpaka tumejenga mpaka tumefikia hapa. Nikijua kule nyumbani kwetu tayari mimi nishatengwa. Nishatoka kwenye Ukristo, nimeingia kwenye Uislamu. Nikijua tunatengeneza maisha mimi na mwenzangu kwa ajili ya watoto wetu baadaye. Bila kujua kama mwenzangu anakuja kunigeuka mbeleni.
Kwa ulinzi nguo wai usichelewe. Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri utapata utajivunia, madoa sahau yatakimbia haichubui. Mikono marahaba, sabuni bora marahaba Tanzania. King Limau, sabuni bora King Limau Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.